Simba.
Ngoja ngoja.
Simba. Ubaya. Ubwela. Ubaya.
Unatosha baba.
Natosha. Kwani unaona sitoshi?
Ah.
Eh?
Kana Salim Darie.
Abdalla Hana Darie.
Ah.
Kawaida.
Ndio.
Ndugu wana Simba wa hapa station, kwanza nifurahi sana leo kuja kwenye kijiwe hiki. Sijawahi kufika hapa kwenye kijiwe.
Ala.
Haya, lakini nilichopendezewa namuona Dosa, namuona Nasolo na Sheikh Juma hapa. Jana viongozi wake wakati wanapigwa kule walikuwa jukwani, alafu nasemaga ile kobwina umoto midevu yokwaka. Walikuwa wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Kwa hiyo nilivyomuona nikakumbuka jana wakati wanasikitika. Na Mzalamu kasema kifo unoga mwana mdodo mkulu katolakae.
Yafa mkulu wa
Kifo unoga mwana mdodo mkulu katolakae. Kifo kinampendeza mdogo, akifa mkubwa mji unasambaratika. Au hamjui? Mwenye mji wake akifa mji si unasambaratika? Akifa mdogo si watu kawaida tu wanananiu basi. Au sio? Kianga cha mwanamkulu. Malizia sasa wewe.
Mina.
Jana wamebondwa. Kubondwa kwa jana sio kwamba wana timu nzuri. Jana kilichofanyika jana, msemaji wangu hapa, msemaji wa kafu hajajua kilichotokea nyuma kile cha balkoni. Jana wakasema kwenye ile kamera iliyowekwa tepu, baadhi ya viongozi wenye mpira wao wakakaa sehemu wana monitor kuhakikisha ile isiwekwe tepu na pale wanafanya nini. Sasa kuna mtu alokaa naye mmoja alikuwa mwenzao akapenyeza, bwana mnamonitiwa huku. Kwa hiyo wale wakaona, kwa hiyo leo tusifanye. Ndo kilichotokea jana. Umeona? Kwa hiyo ina maana tunachosema ubaya ubwela sasa hivi wana Simba wote, ubaya ubwela sio neno. Dua yako, kila kitu chako kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo. Wakati tunacheza Kigoma, mpira umeisha. Mpira umeisha, wachezaji walilala chini, wote wanalia wa timu pinzani. Tukajiuliza kwa nini wamelala chini, lakini wakati wanapelekwa kwenye magari walibebwa makwapani, wanalia, wanapandishwa kwenye magari. Kwa hiyo tujue wana Simba tuna vita, na vita hii tunayotakiwa kuimaliza ni sisi wana Simba. Wewe mwana Simba usimsubirie kiongozi akusogelee. Mshawishi mwenzako ufanye kila unachofanya kuhakikisha unamsaidia Simba, maana hiyo ndio fursa yako. Lakini niwaambie wakazi wote wa mikoani, tarehe 27 tukutane Rupasa.